Waziri Mkuu wa Uingereza anafanya ziara nchini Marekani kwa mazungumzo na Rais Donald Trump. Kundi la Hamas limesema liko tayari kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Rwanda amesema nchi hiyo haiogopi kutengwa kimataifa. Habari kamili. Washington. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anafanya ziara nchini Marekani leo akiwa na matumaini ya kumshawishi Rais Donald Trump kuwa amani ya kudumu nchini Ukraine itapatikana pale serikali mjini Kiev na viongozi wa Ulaya watakapokuwa sehemu ya mazungumzo na Urusi. Ziara hiyo ya Starmer ambayo inafanyika siku chache baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kuitembelea Washington inadhihirisha wasiwasi unaoongezeka barani Ulaya juu ya mpango wa Trump wa mazungumzo na Urusi kuhusu vita vya Ukraine. Viongozi wa bara hilo wana mashaka kwamba shinikizo la Trump la kuharakisha mazungumzo hayo litatoa mwanya wa kukubaliwa kupita kiasi matakwa ya Rais Vladimir Putin wa Urusi. Vilevile wameingiwa hofu na uamuzi wa Trump wa kufanya mashauriano ya awali na Urusi wiki iliyopita bila kuishirikisha Ukraine au mataifa ya bara hilo. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mwanasiasa anayesubiri kuwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wamefanya mazungumzo jana jioni mjini Paris na wamekubaliana kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Hayo yameelezwa na chanzo kimoja kilicho karibu na Merz aliyekwenda Ufaransa jana jioni kwa mazungumzo na Macron yaliyofanyika kwenye ikulu ya Elysee. Inaarifiwa mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yalikuwa mazuri na ya kirafiki. Yamefanyika baada ya Macron kuwaarifu viongozi wa mataifa ya Ulaya matokeo ya mkutano wake na Rais Donald Trump wakati rais huyo wa Ufaransa alipokuwa ziarani nchini Marekani siku ya Jumanne. Merz ambaye chama chake cha kihafidhina kilipata ushindi katika uchaguzi wa bunge Jumapili iliyopita ameanza jitihada za kuunda serikali mpya huku akiahidi kwamba atatoa kipaumbele kuliwezesha bara la Ulaya kujitegemea hasa kwenye sekta ya ulinzi. Gaza. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema leo kuwa liko tayari kufanya mazungumzo ya kupata mkataba mwingine wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Kundi hilo linaloitawala ardhi hiyo ya Palestina limeelezea utayari huo baada ya hapo jana kukabidhi miili ya mateka wanne wa Israel na kuwapokea wafungwa 600 wa Kipalestina waliokuwa wanazuiliwa kwenye jela nchini Israel. Mabadilishano hayo ndiyo ya mwisho katika utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mkataba wa kusitisha vita uliodumu kwa muda wa siku 42 ambazo zinakamilika mwishoni mwa juma hili. Majadiliano kuhusu awamu ya pili ya usitishaji mapigano ambayo yatahusisha kuachiwa huru kwa mateka zaidi wa Israel bado hayajaanza. Kwenye taarifa yake, kundi la Hamas limesema njia pekee kwa Israel kuwapata mateka waliobakia ni kufanya mazungumzo ya kupata mkataba mpya, likiionya Tel Aviv kwamba hatua yoyote ya kurudi nyuma itaongeza madhila kwa mateka hao na familia zao. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Geneva. Waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amesema nchi yake haiogopi kutengwa kimataifa kutokana na kuhusishwa na mzozo wa mashariki mwa Kongo na kusisitiza kwamba haitopumbazwa katika kutimiza jukumu lake la kuilinda mipaka yake. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, mwanadiplomasia huyo amesema shinikizo lolote dhidi ya Rwanda, ikiwemo kuiwekea vikwazo vya kiuchumi, haitobadili mtazamo wa nchi hiyo anayodai inakabiliwa na kitisho kikubwa kwenye mpaka wake. Amesema hata miito ya kuitenga nchi hiyo kidiplomasia haiwashughulishi viongozi mjini Kigali. Matamshi ya kiongozi huyo yanafuatia uamuzi wa Uingereza kusitisha misaada kwa Rwanda na Marekani kumwekea vikwazo waziri mmoja wa nchi hiyo kutokana na madai kwamba utawala wa Rais Paul Kagame unafadhili machafuko mashariki mwa Kongo. Nchi hiyo inalaumiwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao hivi karibuni wamechukua udhibiti wa miji miwili mashariki mwa Kongo. Banda Aceh. Wavulana wawili waliotiwa hatiani kushiriki mapenzi ya jinsia moja nchini Indonesia wameadhibiwa leo kwa kucharazwa viboko hadharani, tukio lililozusha lawama kutoka shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International.
Wawili hao ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu walipigwa viboko kwenye ofisi za jimbo la Aceh na maafisa wa polisi waliojifunika nyuso. Mmoja alichapwa viboko 77 na mwingine 82 na kisha kuruhusiwa kurejea nyumbani. Ingawa suala la mapenzi ya jinsia moja linapingwa vikali kwenye taifa hilo lenye idadi kubwa ya Waislamu, jimbo la Aceh ndio pekee lenye sheria inayokataza vitendo vya aina hiyo na inayotoa adhabu ya viboko hadharani. Shirika la Amnesty International limeitaka serikali ya Indonesia kusitisha adhabu hiyo likiitaja kuwa kitendo cha unyanyasaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, msikilizaji, baada ya kusikia taarifa hiyo ya habari mchana huu utasikia mahakama ya ICC yazilaumu mahakama za kimataifa kwa kushindwa kuzuia ukatili kwenye mzozo mashariki mwa Kongo. Kundi la Hamas la kabidhi miili ya mateka wanne wa Israel, na Ulaya na Marekani zaendelea kusaka namna ya kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu kwa miaka 3 sasa. Kanasi. Mchana huu pia tutakuwa na mjadala mpana, msikilizaji, kuhusu yaliyojitokeza kwenye mkutano, yanayoendelea kujitokeza kwenye mkutano wa mataifa ya G20 huko Afrika Kusini, kubwa likiwa ni kukosekana kwa ushiriki wa Marekani kwenye wawakilishi wa Marekani kwenye mikutano ya kundi hilo wa mambo ya kigeni na fedha. Na tukianza uchambuzi mchana huu, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema mahakama za kimataifa zimeshindwa kuzuia ukatili katika miongo mitatu ya mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Khan ametoa kauli hiyo wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe akisema nchi yake haiogopi kutengwa kutokana na kuhusishwa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi ni kutoka kwa Angela Mdungu.
Katika mahojiano aliyofanya na shirika la habari la AFP akiwa ziarani mjini Kinshasa, mwendesha mashtaka wa mahakama ya ICC Karim Khan amekiri kuwa mfumo wa haki wa kimataifa umeshindwa kukomesha ukatili mashariki mwa Kongo. Khan amebainisha kuwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ambayo imeshawahukumu watu watatu kwa kuhusika na ukatili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kufanya uchunguzi kuhusu uhalifu zaidi kwenye kanda hiyo. Ameonyesha kuunga mkono pendekezo la serikali ya Kinshasa ya kuunda mahakama maalumu kwa ajili ya Kongo, pendekezo lililopangwa kujadiliwa mwezi Aprili katika mkutano wa kimataifa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakijiri, meya aliyeteuliwa na kundi la M23 katika mji wa Goma, Julien Katembo, amesema mipango ya kuhakikisha kuwa hali inarejea kuwa ya kawaida katika mji huo inaendelea.
Nous sommes en train de travailler progressivement
Tunafanya kazi hatua kwa hatua ili kuleta amani katika eneo la Goma. Makusudi makubwa ni kuleta utulivu katika jiji hili lililoharibiwa na mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi.
doucement.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, mapigano hayo yameshasababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000. Na huko nchini Rwanda, waziri wa mambo ya kigeni Olivier Nduhungirehe amesema nchi yake haihofii kutengwa kutokana na kuhusishwa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Nduhungirehe amesisitiza kwamba kamwe Rwanda haitoyumbishwa katika suala zima la kuilinda mipaka yake. Kauli ya waziri wa mambo ya kigeni ya Rwanda imetolewa baada ya Uingereza kusema Jumanne kuwa inasitisha misaada kwa Rwanda, huku Marekani ikimwekea vikwazo waziri mmoja wa serikali ya Rwanda kutokana na serikali yake kuhusishwa na mzozo wa Kongo. Kuhusu vikwazo hivyo na kusitishwa kwa misaada, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amesema mazungumzo yoyote na vikwazo dhidi ya nchi yake havitaizuia kuilinda mipaka na watu wake.
Asante Angela. Na msikilizaji, tunasalia bado kuangazia mzozo huo. Kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda likiwa linaendelea na vita mashariki mwa Kongo, wabunge wa mikoa ya Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini, Ituri na Maniema walikutana jana kwa mazungumzo na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na jeshi kwenye kamati ya ulinzi ya bunge. Mwandishi wetu John Kanyunyu aliyefanya mahojiano na mbunge Misaro Mugomberwa Cloud wa eneo la Uvira mkoani Kivu ya Kusini, kwanza alimuuliza madhumuni hasa ya mkutano huo.
Kuna watu wengi ambao wamekufa Goma, Kuna watu wengi ambao wamekufa Bukavu, Ituri, wengine wamekufa Uvira. Sisi kama wabunge tumesema tukutanane tuweze kuzungumza na kuangalia message gani tunaweza kuleta kwa serikali yetu, kwa sababu ni serikali yetu ndio inapaswa kutafuta solution. Tumeweza kukondane hii tabia ya kwenda wanakamata hata watoto kwenye shule waweze kuwaingiza kwenye jeshi kwa kinguvu. Tumeweza kushutumu hii comportement ya M23 ya Rwanda ya kubaka hata madada zetu, kubaka mama zetu. Tumeweza kuomba serikali iweze kuleta nguvu kwa jeshi yetu.
Tukitoka Goma, twende sehemu za Grano au Beni, Butembo na Ituri. Jeshi la Uganda liko huko na wananchi wanahofia kwamba huenda likawa huko kwa njia za porojo, kwa sababu hasa kupitia mtandao X wa mkuu wa majeshi inaonekana kwamba sio wazi kabisa operesheni baina ya jeshi la Kongo na lile la Uganda UPDF. Je, hilo pia mmelizungumzia?
Ndiyo, tumeweza kulizungumzia kwa sababu unajua Ituri watu wanakuwa wanajiuliza wakati wanaona Uganda inaingiza jeshi, wanajiuliza hao watu wanakuja kufanya nini? Viongozi wa jeshi ya Uganda wamesema sisi hatuko kwa Kongo kutafutana na M23. Ile mambo haieleweki. M23 ndio adui wetu. Mimi nasema kama nyinyi hamuwezi kupigana na M23, ile njo inakuwa inaleta huzuni kwa raia, na sisi tunawaza kwamba pesa ambazo wanaweka kwa ile umoja wa kijeshi ni pesa ambayo inapotea kwa bure.
Una ujumbe gani kwa kumalizia kwa raia wa Beni, Ituri ambao wanahofia kwamba labda pengine jeshi la Uganda likageuzia mtuto jeshi la Kongo?
Kitu mimi naweza kusema ni kurasire population ya Ituri, Beni kama vile Nord Kivu, Sud Kivu, kama wabunge wako wanapiganisha, wabunge wanafikisha malalamiko yao kwa wakuu viongozi. Tunajua kwamba tukikuwa pamoja na jeshi letu, pamoja na serikali yetu, pamoja na rais wetu, tunajua kwamba siku moja tunaweza tukaishi amani, kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo ziliwahi kupata magumu kushinda ya Kongo, lakini leo wanaishi kwa amani. Raia wajua kwamba tuko hapa, tunaendelea kupambana, tunaendelea kufikisha malalamiko kwa serikali, meme kwa jumuiya ya kimataifa, tukiwa na espoir ya kwamba siku moja amani itaweza kurejea kwetu.
Mheshimiwa Mbunge, asante.
Asante ndugu.
Ni mwandishi wetu John Kanyunyu alipofanya mahojiano na mbunge Misaro Mogombe wa Cloud wa eneo la Uvira mkoani Kivu ya Kusini, zaidi wakiangazia hali inavyoendelea huko mashariki mwa Kongo.
DW tunavuma kwa kishindo.